Yes, mambo vipi mtazamaji Bina TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. Karibu kupitia Bina Update, sehemu moja tu ambapo tunakupa zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja tunaelekea mpaka bungeni ambapo wakati wa bunge kwa siku ya pili wakichangia bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Uwekezaji wa Viwanda na Biashara, mbunge wa jimbo la Momba Mheshimiwa Condester Sichalwe ameleta mshangao ndani ya bunge baada ya kuingia na vinywaji vikali. Mheshimiwa Sichalwe ameingia na vinywaji hivyo zikiwemo pombe kali aina ya K-Vanti na konyagi zinazozalishwa hapa nchini. Amesema vinywaji hivyo zimeingizwa bungeni kwa kufuata taratibu na kutokana na ndani ya bunge kutoruhusiwa kuingizwa vinywaji vya aina yoyote ile. Nimenunua vinywaji hivi na hivi vingine vinavyozalishwa nje ya nchi kwa gharama ya shilingi 500,000. Lengo ni kumwonyesha waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara jinsi inavyotakiwa kusimamia bidhaa zetu zinazouzwa kwa bei nafuu, amesema Mheshimiwa Sichalwe wakati akichangia wizara hiyo. E bana, hii ni kwa yale ambayo yanaendelea kule bungeni ikiwa ni wasaa wa kusikiliza bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Sasa mambo mengi yanajitokeza kama tunavyofahamu, bunge letu vioja haviwezi kukosekana, vioja vinatokea kila kukicha, lakini kikubwa kuhusiana na hichi hapa alikuja kuwa prove wrong jinsi gani ambavyo waziri mwenye dhamana anapaswa kuweka ni kivipi ambavyo bidhaa ambazo zinazalishwa kwa Tanzania tena kwa gharama nafuu kabisa, jinsi gani ambavyo zitatengenezewa njia nzuri ili kuwanufaisha wawekezaji, lakini pia kuinufaisha brandi ambayo inatoka Tanzania. Sasa yeye amevileta kwa lengo tu la kuonesha ama kumuonesha waziri wa mwenye dhamana, anazungumzia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ni jinsi gani ambavyo anapaswa kuweka mikakati ambayo itakuwa ni mikakati sahihi kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinatengenezwa kwa Watanzania zenye chapa ya Tanzania zinapata thamani hali ya juu, lakini pia zinatengenezewa njia sahihi ili tu kuwanufaisha hata wale ambao wanazalisha. E bana, hii ni kwa yale ambayo yanatokea kule bungeni, ikiwa ni bunge la bajeti kwa mwaka 2022 2023. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.